Lakini kingine, huduma bora hupatikana kwenye jamii iliyotulia na yenye uhakika wa kipato. Jamii isipokuwa na utulivu na ikawa na uhakika wa kipato, maana yake kuna tafsiri ya kuwepo kwa changamoto nyingi. Kwa hiyo sisi tuna wajibu wa kuhakikisha tunajenga utulivu, na ili tuujenge utulivu ni lazima wote kwa pamoja tujue tuna wajibu wa kutendeana haki. Amesimama mkuu wa wilaya pale anasema, unajua wewe umetoka kule Mkwajuni mpaka umefika huku kuleta kero, mbona ukija kwangu? Na DC aliposema vile ndivyo alivyo, sio kwamba alikuwa amekasirika, alikuwa anamaanisha bwana, hakikisha unaleta kero kwangu, sio unaenda kupeleka kwa mkuu wa mkoa kabla haijaja kwangu tukaijadili. Na mimi nasisitiza tutumie mashinari zilizopo kwenye maeneo yetu ili tujenge utulivu, tushirikiane, tufanye mambo yaende mbele. Ndugu zangu, sisi wote hapa tuna wajibu na huu ndio mkoa wetu. Tukitaka mkoa wa Songwe uwe ni mahali pa kila mmoja kuishi kwa raha bila kufikiria kuondoka, wa kufanya ni sisi wenyewe. Hakuna mwarobaini wala miujiza. Tukitaka biashara ipande hapa mkoani na tuwe na mambo makubwa kwenye huu mkoa, wa kufanya ni sisi. Lakini tukifanya huu mkoa uwe ni daraja la watu kutengeneza mtaji na kuondoka kwenda kufanya biashara sehemu nyingine, pia wa kufanya ni sisi wenyewe. Tuna wajibu wa kuufanya mkoa uwe wa maana. Tumezungumza hapa mambo mawili. Tumezungumza jambo la mipango miji, kupanga maeneo yetu. Ukienda sasa hivi Tunduma unakaribishwa na vidude kama Kibera viko kwenye mlima. Nani anajua Kibera iko Kenya kule? Nyumba imepandia nyingine, imepandia nyingine, umepandia nyingine. Huoni njia, unajiuliza hivi hapa tukisema watu waende kutoa hata maji taka, gari inapita wapi? Moto ukiwaka mahali, nyumba mtu anapitaje kwenda? Ni kwa sababu huduma imechelewa, maendeleo yamewahi. Watu wanapata ukwasi, anatafuta kiwanja, ananunua, anajenga. Sisi tuko wapi? Lazima tuanze sasa, tupange maeneo yale ambayo hayakupangwa tuyarasimishe ili tupate njia humu ndani kabla hayajajaa sana. Ni wajibu wetu na tufanye, tusipige hadithi kwenye makabrasha tutokomee kama vile hamna kilichotokea. Bahati mbaya mlionayo, mkituandikia sisi mkatuwasilishia, tunataka na deadline. Kwa hiyo rasi waandikie, wape na mwisho wa kuona matokeo ya yale waliotuwasilishia, ili tuanze kuona matokeo badala ya kuyarudisha masandukuni.